Una perform kana, alafu entry unaambiwa regular ni two loaves of bread, five fish. VIP unaambiwa four bags of manna. Unatembea kidogo, unakutana na post ingine, Timmy T Dat performing in Sodoma and Gomorrah. Unajua sometimes kuna vitu huwa zinatuhappenia mpaka unashangaa kwa nini inakufanyikia. Like umekaa kwa matatu vizuri, haujalala, uko sober. Unajua pale unaenda, unasikia chenye watu wanasema. Unafaa unashukia place kama round. Unafika round, conductor anasema wenye walikuwa wanashuka round, tafadhalini mshuke. Unamwangalia tu hivi. Anarudia tena, wenye walikuwa wanashuka round, tushafika round, shukeni. Bado unamwangalia. Conductor anaudhika, anaingia kwa gari, anasema kuna mzee fulani alisema anashuka round. Hiyo kitu huwa inakuumiza sana. Unaamua kuback up makanga. Unamwambia, "Oya boss, kaa kuna mwenye anashuka, twende, kuna wenye chelewa kazi hapa." Gari ikianza kwenda hivi, ndo nakumbuka, oh, kwa nafaa nishuke, mimi nilikuwa nafaa kushuka round. Juu ya kiburi, hauwezi ambia conductor, unageukia mwenye ako kando yako. "Boss, ni mimi ndo nimepitishwa." Like Kenya, unajua kuna vitu zingine zinafanyika nchi zingine haziwezi fanyika Kenya. Nchi kama Tanzania, kuna certain time nilikuwa Tanzania. Tanzania people are good. Uko kwa matatu, conductor anakuja na kuitisha fare. Ukishampatia anakwambia, "Asante kaka." Ukishuka bado anakufuata, anakwambia, "Boss, Awillo, kuwa na siku njema." Kenya ukiambiwa asante na conductor, hiyo kitu inakusumbuanga kwa gari. Mpaka unaamua kugeukia mwenye amekaa next. "Oya boss, kwani mmelipa ngapi?" Anakwambia, "Boss, si nimelipa tu 30." "Oya conductor, hiyo mbao nikishuka unipatie. Tuache kuzoeana." Kuna kitu pia nataka niwaambie inafanyikanga sana kwa maisha. Wakenya wanapenda kitu inaitwa backup. Kuungwa mkono.
Tena hata zaidi.
Umepanda matatu, unajua hii place inakuanga 100. Uko kwa gari, conductor anakuitisha fare. Unatoa 50 yako. Anakwambia, "Buda, si 50, inakuanga 100." Unasema, "Hapana. Tukipanda hii gari mlisema ni 50." Unageukia mwenye ako next. "Oya, si walisema ni 50? Si walisema ni 50, boss?" Mwenye ako next anatoa 100 shillings safi. Conductor ndio hiyo. Hiyo inakuudhingi. Unaingia kwa mfuko, unatoa 100 ukinung'unika, unasema, "Hii Kenya tungekuwa united, hatungekuwa na deni ya China." Unajua kuna kitu inafanyika. DJ, sijui kama uko na ngoma ya Wabebe. Uko nayo? Naomba unisaidie nayo. Nataka nikuonyeshe. DJ atanipatia.